Sasa bwana, mimi niliongeaga nikasema yule bwana wa Kimara sio mchungaji, sio mtumishi yule. Mkaniona wewe ni wivu kwa sababu kafukuzwa bla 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 nyingi. Wewe kwanza umewahi kuona Mchaga mchungaji kabisa? Mchaga na kwa mchungaji. Yaani wewe ni Mtanzania alafu Mchaga ni pasta na unaenda kusali kwa kanisa la Mchaga. Mchaga na tabia wapi na wapi, uchagaji na unabii wapi na wapi? Wale Wanyambegi wale wamekuwa manabii kabisa. Hey, mtume. Heri hata ya Mwamposa. Mwamposa anaweza kawa na mambo yake, lakini yule bwana Mbeya panajulikana. Watu wa Mbeya wote ni wachungaji wote, na vitoto na vizee wote wachungaji. Lakini sasa huyu Mchaga nabii. Haya, hatari, hapana bwana. Mimi sikubali, sikubali naye kabisa. Kuona Mchaga nabii? Wapi? Hiyo sio kweli. Sio kweli mpaka Yesu anarudi kukuta Mchaga nabii haiwezekani. Haiwezekani. Mimi nilisemaga mwanzoni, nilisema yule mwamba sio mchungaji, haja kwanza nchi nzima, yani sijui nchi nzima, Afrika nzima, ye pekee ndo mchungaji anahubiri amefumba macho. Anafumbaga macho, anamuonea nani aibu kanisani? Anamuonea nani aibu kanisani? Unajua pia mademu, ukishakuwa na mademu wengi kanisani, unaona aibu. So mwisho wa siku unako ukiwa unahubiri ili kwa mademu wako wengi, sasa utafanyaje? Inabidi ujikaze. Ndio maana unaona anahubiri amefumba macho. Ninyi mnafikiri upako? Wewe umewahi kuona upako wa kufumba macho? Upako wa kufumba macho umeanzia wapi? Hakuna upako wa kufumba macho. Yule ni kwamba mademu ni wengi kanisani kiasi cha kwamba mpaka wakati anahubiri anaona aibu. Kwa hiyo inabidi afumbe macho ili mpaka anaomba ibada tu ishi. Anaomba ibada ishi. Sasa hapa niko hapa niwapeni vitu vya moto. Sema fire. Nabii Kero. Nabii Kero. Babake na manabii. Ndo mimi hapa. Ngoja kwanza nishushie kitu kidogo alafu tuendelee. Na nipate sawa sawa. Ngoja niwarudishe nyuma kidogo. Yule bwana mimi namfahamu. Yule bwana mimi namfahamu. Yule bwana mimi namfahamu. Namfahamu akiwa pale Boko Magengeni. Alikuwa pale Boko Magengeni kwa mzee wa Mkombo, mzee wa Yesu. Ndio maana mimi nimemfahamia. Lakini mimi mambo ya huduma nilikuwa hata siko huko. Kwa nahangaika hangaika na kokota maembe na nini, maisha yangu yanaendelea. Alikuwepo pale kwa mzee wa Mkombo. Hii swala la kufumba macho ni roho ya kurithi, aliichukua kwa mzee wa Mkombo. Mzee wa Mkombo naye alikuwa anahubiri kufumba macho. Kumbe jamaa tapeli. Anaogopa watu wenye madeni kanisani. Watu wanaofumba macho, mimi nawaambieni, mimi nawaambia mambo ya kweli. Alafu unajua hivi ninavyoongea, unajua issue iko hivi. Iko hivi. Watu wenye akili timamu, yale mange yaliyoposti juu ya yule kuhani wenu wa Mbezi Mwisho yule, yale mange yaliyoposti, watu wenye akili timamu wanajua kabisa 100% ni kweli. Watu wenye akili, ukiona bado mtu anabishabisha, baba yetu, baba yetu, babako mwenyewe alikufa na funza kwenye miguu, alikufa hata kibanda cha kulala, hata sijui hata ulimuona. Wewe unaachana tu na babako huko kwenu, sijui Michekereni, sijui Mtongani huko. Unaachana na babako kule, unakuja unaanza kuita tu jamaa umekutana naye hapo Kimara Temboni, anafanya biashara zake za mauzauza, unaanza kumuita baba. Babako hakutoka nchi gani? Mimi ndo nafaa kwa babako. Kiboko. Paka hapo vipi? Paka hapo unasemaje? Si fresh au? Sasa sikiliza. Watu wenye akili, I repeat again. Unaona kwenye issue yangu ulikuwa hivi. Mkiingia kwenye mitandao watu wanaonitukanaga Ukifuatilia akaunti zao unaona ni maskini, makapuku, wachawi, washirikina, walalahoi, wenda wazimu. Lakini watu wenye akili timamu wanaelewa huyu mwanaume ni smart, huyu mwanaume ana akili, ana vipawa, ana uwezo. Watu wenye akili hautakuta mtu mwenye akili timamu kwenye akaunti yangu anatukana, anaongea ujinga. Wananitafutaga in private. Wananitafutaga in private. Wanaambia mwanaume, bana umeshindikana, tumekuelewa. Watu wenye akili. Hawa wanaokujaga misukule misukule wanaoandikaga utapiamlo, mimi sihangaikagi nao. So hata kwenye hii issue ya huyu bwana aliyepostiwa na Mange, huyu mchungaji wenu wa Mbezi Mwisho Kimara, sijui Kimara Matembele, sijui Mara Temboni. Hii issue yake hii, watu wenye akili wote wanajua kabisa huyu jamaa ni kweli, na mimi najua ni kweli. Ukiona hauamini ni kweli, basi wewe ni katika lile kundi la wale wajinga wajinga misukule ndo mko humu. Ukiona unamtetea huyu jamaa wa Kimara kwamba hajabaka, hashikaki bastola akifanya mapenzi, kwamba sio hivi na hivi, we ujue wewe ni msukule. Ni msukule na inabidi nikufufue. Naeleweka mpaka hapo? Sasa mimi nimemfahamia pale kwa yule mzee wa Mkombo. Akakaa na yule mzee, yule mzee ndo alikuwa anawafundisha. Mimi nimeendaga pale kanisani kwao. Naangalia mambo naona mauzauza tu. Naangalia mambo naona kama misukule. Pale palikuwa anajaa misukule sana. Nikakataa mimi nikaenda kusali kwenye kanisa la Lwakatare, walikuwa jirani. Walikuwa mzee wa Yesu hivi Lwakatare kule chini. Mimi nikahamia kwenye kanisa la Lwakatare. Kwa nilikuwa napita pale kwa mzee wa Yesu kwenda nyumbani nilikuwa nakaa. Kwa mimi namfahamu muda mrefu, namfahamu pale. Miaka mingi tu nyuma imepita. Namfahamu pale. Sasa huyu bwana alichokuja kukifanya baadaye, baada ya kufundishwa huduma, na babake wa kiroho. Haya ndio madhara ya usaliti. Haya ndio madhara ya kuto kuheshimu baba wa kiroho. Haya ndio madhara ya kumtenda vibaya mtu aliyekusaidia. Ndicho anacholipa huyo wa Kimara Temboni huyo. Kuhani Moses ndio anachokilipa sasa hivi. Baada ya mzee wa Yesu kumfundisha huduma, akajiunga na kakundi ka watu, wakaenda wizara ya mambo ya ndani, wakaenda kumshtaki yule mzee. Huyu mzee sio Mtanzania, ni Mkongo, amejifichaga huko. Kufukuzwa kwa mzee wa Yesu, kufukuzwa kwa mzee wa Yesu ni issue iliyofanywa na huyu wa Kimara Temboni huyu. Huyu mfuga nyoka huyu, huyu anayefugaga majoka huyu. Kufukuzwa kwa mzee wa Yesu mpaka vile vyote mambo yote yale aliyesimamia yeye. Nilisema majuzi hapa baada ya mimi kuzungumza mambo yake mara iliyopita, kwa sababu kuna mambo ambayo mzee wa upako alizungumza na mimi. Anamfahamu ni mtu wake. Ile gari V8 alionayo nyeusi ile alinunua pale kwa mzee wa Yesu ya utapeli utapeli. Mzee wa Yesu naye kamtapeli mwingine na yeye, yani wewe kweli kweli. Wewe washirikina, yani ni kundi fulani la mafia. Sasa ubaya wa Tanzania ni kwamba hamruhusiwi kuongea. Utaongelea wapi? Mtu anakula na askari, mtu anakula na polisi. Mtu anakula na polisi, anakula na majaji. Wewe unaanzia wapi? Mtu anakula na mawaziri, anakula na wabunge, wanapiga dili. Utafungulia mdomo wapi? Huku hapako hivyo. I'm free to talk. Thubutu nifuate uone. Mimi mwenyewe nitakushughulikia. Kabla serikali haijaanza kuhangaika na wewe, mimi mwenyewe nitakuwa nimeshamalizana na wewe. Kwa hiyo wali organize kikundi, wakamzunguka mzee wa Yesu, akampelekea mashtaka serikalini, kwa sababu walikuwa watu wake wa karibu, waliwaamini sana, akawapenda. Ule mzee huduma ikafa, ule mzee alinyang'anywa mali zake nyingi, kafukuzwa, alifukuzwa zaidi ya mara tatu. Anaenda mzee anasema mimi sio Mkongo, ni Mtanzania. Wapi? Wanakataa. Walikuwa wanabeba, wanapeleka Tunduma, narudi, wanabeba. Na mambo yale yote anafanya huyu kuhani wa Kimara huyu. Sasa maisha yana kitu kinaitwa karma. Maisha yana kitu kinaitwa karma. Unaona hapa nimekaa ninamuongelea kwa ujasiri kwa sababu amenipiga vita sana. Wanaojua ukweli wanajua. Amenisakama kweli kweli. Mnakumbuka alienda kufanyaga mkutano Mbagala, naenda kufanyaga mkutano pale Mbagala Zakhem pale. Akatangaza, oh, mimi ndo kiboko ya wachawi original, ninaanza mikutano nchi nzima. Baada tu ya kushtukiwa ile issue yake ya nyoka. Ule jamaa niliwaambia kuna nyoka fulani alienda kumnunua wapi, sijui Tabora. Aliniambia kama mzee wa upako. Alienda kumnunua Tabora. Sasa anamfuga yule, anaifuga ile linyoka lake. Alifuga ile linyoka. Sasa amekuwa nalo na michezo kwa muda mrefu. Oh, mimi naona nyoka, anaona nyoka wapi? Mara anatuma watu wake wanaenda kwenye nyumba za watu, wanaenda kufugia nyoka. Unanielewa vizuri ya? Yale mambo naona sijui oh kuna uchawi, nendeni kwenye gari sehemu fulani, nendeni kwenye kona ya nyumba. Hakuna cha kwenye kona ya nyumba, ni wale vijana wake ambao anawatumaga waende wakafugie. Imagine mtu atembea na mairizi kwenye gari, ameweka mairizi kila sehemu. Yaani ukijichanganya tu kama usogeza nyumbani, ujue hiyo nyumba ina hirizi tayari. Ukijichanganya tu, yaani ni mali. Ai, yule jamaa mshirikina yule. Mtakuja nishukuru siku inakuja. Sasa hivi mnanielewa kwa mbali. Nilisema kama mara ya kwanza mkaja na maneno maneno. Mkaja na maneno maneno, oh. Unachonielewa? Mkaja na maneno maneno, oh, wivu, wivu. Mimi namuonea wivu nani? Mimi nimeonea wivu mtu ana kichwa kama papai, kichwa mviringo. Wewe unaona mchungaji wa kichwa mviringo imekaa vile. Wachungaji wanakuwa watumishi wa Mungu wa handsome kama mimi. Wanakuwa wamenyoka kama mashine. Hapo vipi? Tunakubaliana mpaka dakika hiyo. Kwa hiyo jamani ni sakama sana kweli kweli mpaka akaja kuniwekea mikutano. Kaja kuweka mikutano yake pale. So asifikiri kwamba mimi nitamwacha. Siwezi kumwacha kwa sababu namfahamu vizuri, najua mambo yake mengi. Ili swala la kubaka ni la kweli, amebaka. Inafaa aitwe pasta mbakaji. Na kama kweli sheria zipo Tanzania, inafaa achukuliwe sheria, hiyo kanisa ifungwe, wale misukule walioko pale kanisani wapelekwe kwa Mwamposa. Maisha ni mazuri sana. Unajua uzuri wa maisha, unachopanda ndicho unachovuna. Ndio raha ya maisha. Unachopanda ndicho unavuna. Huwezi panda maboga uje uvune miua, huo wizi. Panda matembele unavuna viazi. Tunaelewana? Kwa hiyo yule bwana wa Kimara anabaka kweli kweli. Nasema hivi kwa nini? Ngoja nakuja taratibu. Siongee maneno ya kubatisha. Nakuja nini taratibu taratibu. Baada ya kutoka kule akaja kwanza hiyo mambo yake na yeye. Walai mimi nawaambieni ukweli, hakunaga mchaga nabii, hakuna. Kipawa cha unabii Tanzania, Mungu alisema uchagani kisiende. Hakuna nabii Mchaga. Mkiona nabii Mchaga mwizi, hamna kitu. Hakuna nabii Mchaga. Manabii wako Mbeya, wako Kigoma na wengine wanatoka wapi? Na manabii wa Sumbawanga pia wachawi wachawi. Manabii Lulu. Sasa mimi unaniona nimekaa hapa, nimepokea waumini wake wengi hadi wa nje ya nchi. Nimepokea wanawake wengi wakitoka pale kwake kuja kanisani kwangu na wakinifuata in private ofisini, na malalamiko yao ni kwamba wamimba wamepewa mimba, wakijaribu kumfuata juu ya matunzo ya watoto, ndo kama hivyo ni kutuma watu wa kuwatisha. Wakenda polisi, polisi wanachokifanya ni kumpigia simu. Anampigia, bwana, tuna kesi ya mwanamke hivi na hivi na hivi na hivi. Anachoamua kukifanya yeye, anatembeza 200 300, zikishatembea milioni 2 milioni 3, unabaki unaelewa, una hang, unaelewa hewani. Unabaki unaelewa hewani. Kwa hawa watu wameshatengeneza mfumo wa kuwanyanyasa waumini wao. Mambo yangu mimi yalikuwa wazi, niliweka viingilio niendeshe huduma.
Kuondolewa kwangu kwa sasa siwezi kuishi kwenye nchi, nalipia passport, nalipia visa, nalipia vibali vya kuishi, alafu nikuhudumie bure. Nikuhudumie bure alafu pesa ya kulipia vibali naitoa wapi? Huo ni ujinga. Niliweka viingilio nipate pesa ya kulipia vibali vyangu vya kuishi, kulipia huduma na mambo mengine, mkiita mnavyoita, kila mtu apambane na hali yake. Lakini hamjawahi kunisikia nimewahi kubaka. Sasa nyinyi mlikuwa mnaniona mimi mbaya kwa sababu ya viingilio vya 500,000. Je, huyu mbakaji anabaka na bastola huyu? Na sio ni uongo, amebaka kweli. Kwa sababu mimi nina waumini wake wamenifuata. Waumini wake wamenifuata mimi, wengine wa mimba, wengine wake za watu. Sasa sio yeye tu. Hapo kwenye hicho kibanda chake hapo, wale wote mnawaita makuhani wale, ni maprofessional baka, wabakaji wazuri. Wamevunja ndoa za watu pale. Akija kanisani anawaambia ni mtakatifu, eti mikono yangu safi. Mikono ya nani safi? Huyu mshirikina huyu na mikono safi ameitoa wapi? Uchagani kunatoka mikono safi kweli? Hapana. Hapana. Narudia tena kwenye hii issue, viongozi wa serikali wanajua ule jamani kweli anabaka na amebaka kweli, wanajua. Lakini kwa sababu anawaonyesha kitu na wao ndo wanamiliki polisi, ninyi mnaenda kuongea wapi? Sisi ndo wakuonewa wageni. Sisi wageni ndo wakuonewa. Unajua hiyo nchi, huyo mzee wa Mkombo, mzee wa Yesu alipoanza kupanda kaonekana ni mgeni, Yesu futa. Kina Nyaga walipoanza kupanda, kila mgeni kwa Tanzania ni tabu. Na bahati mbaya sasa wakisha kufukuza hivyo, wanakundia zongo, uonekane umeiba. Mimi ndo wamechemka. Mtu kani mnavyoweza. Mimi nilivutaga bangi, namshukuru Mungu aliyenisaidia nikavuta bangi za kueleweka. Nilivutaga bangi kipindi najitafuta, so ule moshi umebakiki kwa kichwa. Tukana unavyoweza. Anakuona kama vile umechanganyikiwa tu. Sishtuki. Sishtuki. Namshukuru Mungu aliyeniokoa baadaye, lakini ameniokoa kale kamoshi kabangi kamebaki kichwani. Sema unavyosema, mindless. Ndo sishtuki. Na ndo nazidi kunenepa. Yaani kadri mnavyosema mimi nanenepa. Kadri mnavyosema nakula maisha. Sijui unanielewa vizuri? Unanipata sawa sawa? Wewe msukule, unanielewa? Kwa hiyo waumini wake wengi wamekuja pale kanisani, wengine wa kuwadhulumu nyumba, wengine wa kudhulumiwa magari, wengine wamechukuliwa wake zao, na wakisubutu kuongea ndo kama hivyo. Mi system hiyo naijua vizuri. Mnajua level yangu niliyofika, hakuna kitu ambacho utakuja nibishia. Ukijaribu kuongea, ukienda polisi, yani ukitoka tu unaenda kule, ukitoka tu ni simu imeshatembea. Mimi nilikuwa napigiwa simu za namna hiyo. Watu wakienda, oh sijui 500,000 yangu, unapigiwa simu. Unanielewa? Unapigiwa simu. Wewe kiboko, wewe ni mwizi. Wamekuja kushtaki hapa. Wanasema mzee acha tu, haina shida, nakuletea milioni. Haya, hiyo kesi imeishia hapo. Ndio system zinazoendelea. Lakini huku ni tofauti na kwenu. Hapa mimi naongea kwa kunipeleka upaoni, cha kunifanya huna. Kwa hiyo nilikuja kudhibitisha kweli kwamba yule jamaa sio mtumishi. Nyie mnayekaa hapo kanisani mnahangaika bure. Mnahangaika, mnapoteza muda. Mnapoteza muda. Sisemi kama Mwamposa amekamilika na madudu yake mengi, nitakuja kuambia siku moja nakuja na madudu yake mengi, lakini ya huyu mshirikina wa Kimaratemboni huyu na hiyo kichwa mviringo, umeona mtumishi na kichwa imekaa kama papai, mapapai yale ya Kichina, kichwa imekaa hivi. Alafu anahubiri amefumba macho. Mungu mwenyewe anaongea na watu amefungua macho. Mungu tu anazungumza na watu, anawaangalia watu wake hivi. Alafu yeye anakuja, unafikiri eti ni upako. Upako wapi? Hana upako wowote. No power, no chochote. Hamna upako wowote. Amefumba macho, wingi wa mademu pale kanisani. Sasa anaona aibu, akifungua macho atamwangalia nani? Akifungua, yani inakuwa ni tabu bin tabu. Matabu bin tabu. Kwa hiyo nilikuwa nataka niungane na Mange Kimambi kwenye hili.
Yule dada yuko smart, hasemagi uongo. Na yule dada aliyekuwa naye kwenye gari ni wa kweli. Sasa hapo ndo mtaona ukweli uko vipi. Kwa sababu ni mwenyeji, utaona misukule mtandaoni anasema iwe amebaka, iwe ameiba, iwe ameshika bastola, ni mchungaji wetu. Sasa automatically hamna haja ya kuja kwanza kunisema mimi, kwa sababu ya watu wenu yako wazi. Mnaamua sasa hivi hamtembei nao, hamsimami nao kwa sababu ni watumishi, mnasimama nao kwa sababu ni Watanzania. Tukubaliane hivyo. Cha utumishi hawana, mnasimama nao kwa sababu ni watoto wa nyumbani, lakini cha utumishi hawana. Sisi sio kwamba sio watumishi, mmetusulubu kwa sababu sisi sio wa nyumbani kwenu, lakini watumishi hamna. Do you get what I'm saying? Watumishi hamna. Huo ndio ukweli. Kusema mna watumishi, uongo. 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 Vikundi tu vya matapeli, wabakaji wanaotumia polisi na nini na nini na nini na nini, majungu. Wameshatengeneza himaya. Na ngoja niwaambie siri moja. Niwaambieni siri ya kweli. Hii kila mtu fungue masikio. Fungua masikio. Mtumishi wa kweli, kanisa la kweli halijipendekezi kwa serikali. Narudia tena. Hii ngoja nikae vizuri. Alafu nitumie kikombe cheupe. Alhamdulillah. Mtumishi asiye na madudu, mtumishi asiye na njia chafu, humoni akiangaika kujisifia, kujipendekeza pendekeza kwa serikali. Utaniuliza mimi, nitakwambia mimi ilibidi nijipendekeze kwa sababu nilikuwa siko salama, ni nchi ya watu. Sio kwamba nilikuwa napenda nilichokuwa nakifanya, nilijua ni uchawa na hapa kuwepo na alternative nyingine. Ilibidi niishi maisha yao ya kujipendekeza hata kama hawanitaki, ya kujibembeleza taka. Ndio maana hata mliona nikakaa ile miaka yote ile. Lakini ningesema niweke msimamo, hata wiki nisingekaa. Hata wiki nisingekaa. Hata wiki nisingekaa. Ningekwisha timuliwa zamani. Kwa kujipendekeza sio kwamba wanapenda, ni kwa sababu kuishawishi serikali iwafichie. Unanielewa vizuri? Ni kuishawishi serikali iwafichie madudu. Watumishi wote mnaowaona, mara ameleta mkuu wa mkoa yuko madhabahuni, mara ameleta waziri yuko madhabahuni, mara vyombo vya ulinzi na usalama, pikipiki, wezi. Wezi. Sasa akishapeleka pikipiki kwa polisi, unanielewa vizuri eh? Akisha okay, mtu amepeleka pikipiki 50 kwa polisi, ameshapeleka gari kwa polisi, amempa mkuu wa mkoa platform ya watu wake, akafanya matangazo ya siasa. Okay, unataka akibaka umpeleke wapi? Umpeleke kwa mkuu wa mkoa aliyechukua pikipiki zake 50. Na hizo pikipiki ni hizo hizo sadaka za hao waumini. Hizo pikipiki wanapeleka polisi, hizo ni sadaka za hao waumini. Wanatengeneza ngao ya hata akikufanyia nini humpeleki kokote. Humpeleki kokote. Narudia tena, ukiona mtumishi wa sikiliza, Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, heshimuni mamlaka. Haisemi bembelezeni mamlaka. Haisemi jikombeni, jipendekezeni kwenye mamlaka. Never. Never. Ukiniona mimi toka niko hapa, naiombea nchi yangu, naiombea serikali. Naiombea nchi yangu, naiombea serikali. Ndio kazi yangu. Lakini sina kazi ya kwanza kujikomba, kujibembeleza bembeleza. Ukiona tu, ndio maana unaona kanisa Katoliki linaheshimika sana na misikiti. Kanisa Katoliki na misikiti vinaheshimika sana. Kwa nini? Kwa sababu wale hawana mambo ya kiroho. Wameweka utaratibu wao, wanausimamia. Umeshaelewa vizuri ha? Wameweka sheria zao, wanazifuata. Wanajua wanakotoka, wanajua wanakoenda. Hawana haja ya kujikomba kwa serikali. Hawana haja ya kujibembeleza kwa mtu yeyote. Hawana. Wewe umewahi kuona kabisa Katoliki linatoa pikipiki kwa polisi? Umewahi kuona misikiti inatoa magari kwa polisi?
Wanaofanya ni hawa wabakaji wenu hawa. Hawa wezi vibaka hawa. Wanafanya vile ili siku ya kiwaka unaenda kumshtaki kwa aliyempatia pikipiki. Wewe unafikiri atakamatwa kule? Mtu ameshakula pikipiki ya mtu 20 30, unaenda na kesi yako, oh, amepewa, amempa mtoto wangu mimba, kamtelekeza na mshikilia bastola. Oh, polisi yupi atakayehangaika naye? Polisi yupi atakayehangaika naye?